Mwananchi mmoja wa mtaa wa Masaki, kata ya TOANGOMA, Salome Paul, amemwomba mkuu wa wilaya ya Temeke kushughulikia changamoto kubwa ya maji, kwani tangu ahamie maeneo hayo mwaka 2017 amekutana na mateso hayo makubwa katika suala la maji, huku kwa siku za karibuni akiahidiwa na DAWASA kwamba maji yataanza kutoka, lakini bado imekuwa changamoto. Amesema hayo wakati wa kutoa malalamiko yake kwa mkuu wa wilaya ya Temeke Sixtus Mapunda, ambapo mkutano huo umefanyika katika kata ya TOANGOMA wilayani Temeke.
Jina langu naitwa Salome Paul. Nakaa hapo, yes, Paulo, nakaa Masaki.
Salome Paul.
Mimi nimefika hapa 2017 nikajiunga na, ilikuwa sio mimi sijui ilikuwa nisema sio DAWASCO, lakini nikawa nimelipia hela ya maji, katoa shilingi 60,000. Mpaka leo sijapata maji, na niliuliza kwa nini maji hayajapatikana, walisema kuwa nguvu ya mashine haina nguvu kuleta maji. Nakaa hapo juu tu kidogo, wanasema kuna kilima, wakasema
Ni kwenye ile jumuiya za maji?
ya maji. Basi walisema umeshajiunga kwenye DAWASCO.
Ni DAWASA sasa.
Sasa ni DAWASA.
DAWASA.
Wakasema tumewapa DAWASA, na DAWASA niliuliza wakasema mwaka huu mwezi wa 7 maji yatakuwa tayari, lakini mpaka leo hayajafika maji. La pili ni kwamba ni kama ombi la serikali tusaidie. Tuna vijana wetu wamemaliza vyuo vikuu, wanazagaa kila mahali, hawana kazi. Wangejaribu kutusaidia mbinu ya kufanya, labda wangekuwa wanakuwa bado chuoni karibu wale wanamaliza, kwa sababu sasa hatuna hela wala nini. Wajaribu kuwapa mikopo kule shuleni wanaposoma, wakaanze shughuli zao binafsi, au waangalie mahali Tanzania yetu ina mapori mengi, wakaanzisha miradi ya wale ambao hawana kisomo, kutoka hapo wanaenda kama mkulima kufanya nini, ila serikali kuwafanyia vitu vizuri. Kwa tunaombi kama hilo, vijana wetu kweli wanateseka sana, hasa upande wa kina baba. Kina dada kidogo angalau wanapata ajira, kila kina baba inakuwa ni shida.
Mi nianze na hilo la mwisho hilo.
Ndio.
Ili tuna majibu nalo.
Ndio.
Rais Samia Suluhu Hassan ametoa hela ya kutosha sana kwenye Wizara ya Kilimo kwa vijana wetu ambao wanatoka vyuo vikuu. Kuna kitu kinaitwa block farming. Umekisikia eh?
Sijakisikia, ndio leo nasikia.
Basi kuna block farming kwa kupitia sasa, itabidi idara yetu ya kilimo, hebu mtusaidie kutoa elimu kwenye kata. Kuna kitu kinachoendelea, vijana wasomi waliomaliza vyuo vikuu wanajiunga, wanapelekwa mafunzo, wanasoma, wakishasomeshwa wanapelekwa kwenye hayo vijiji vya kilimo, viko tayari vishaanza.
Na ni sehemu gani ambapo waende?
Hiyo usipate shida. Sasa watu watakueleza vizuri kabisa.
Asante.
Moja kiko Dodoma na vinaendelea nchi nzima. Sasa hili nadhani elimu haijatolewa kutosha, ila tayari serikali hiyo ya pili rais wetu alishaiona ya kuwezesha. Kama umesikia kitu BBT,
Sijasikia kitu kama hicho mimi.
basi tutaendelea kupeana elimu.
Ndio.
Build Better Tomorrow ndio mkakati wa kuchukua vijana walioko vyuoni hawa wanapelekwa wakasome, wakajitegemea, wakaweka tija kwenye kilimo, wanapewa mashamba, wanapewa vitendea kazi, matrekta, mpaka maafisa ugani.
Asante.
Kwa hiyo hili nadhani nimechukua kwako kama changamoto, elimu hatujaifikisha vya kutosha. Wananchi wetu waelewe kwamba serikali ina mpango huo na mkakati ambao sasa hivi unaendelea.
Kwa jina naitwa Judith Hopes Nginika, ni meneja wa DAWASA Mbagala. Swali la kwanza lilikuwa ni kuhusu mtaa wa Masaki, hakuna huduma na mtandao hakuna. Mheshimiwa, hii tunaenda kuifanyia kazi. Kesho tutafika kumuona mteja wetu ambaye alilalamika pamoja na wenzie. Tutapima lile eneo kuona ni kiasi gani cha mtandao kinachohitajika. Tutaomba vifaa kwa ajili ya kusogeza miundombinu. Tulikuja tukakagua maeneo, tukaona kuna uhitaji wa visima viwili kwenye eneo letu la TOANGOMA. Eneo la kwanza tuliona ambao wenzetu wa Bondo walikuja wameshapima, ila taarifa bado hatujawasilishiwa. Walisurvey eneo la bonde la Mto Mzinga. Ili eneo la bonde la Mto Mzinga, maji yakipatikana pale na kile kisima kirefu kikichimbwa, kuna maeneo ambayo yatafaidika Kupitia eneo lote la Toangoma kwenye zile kata ambazo hazina huduma. Maeneo yatakayofaidika ni Mzinga A, Mzinga B, Toangoma na Masaki. Pili, kulikuwa kuna kuchimba kisima kingine kirefu eneo la Vikunai. Tayari wenzetu wa bonde walishakuja wakapima hilo eneo, tunasubiria ripoti yao ili kisima kiweze kuanza kuchimbwa. Eneo ambalo litafaidika ni Vikunai yenyewe, Changanyikeni na Masuliza. Eneo la tatu lilikuwa mpango sasa wa muda mrefu. Kuna visima ambavyo viko Kisarawe, mheshimiwa, ambapo tayari tenki kule lipo eneo la Kigamboni, Kisarawe tu. Tunachosubiria ni upanuzi wa mtandao kutoka Kisarawe tu kuja Toangoma. Hii tunaamini kazi hii ikifanyika, changamoto ya huduma ya maji eneo la Toangoma inaenda kuisha.
Jambo la kwanza ni sekta ya maji. Toangoma ni mji mpya unaohitaji maji ya uhakika ya DAWASA. Meneja wa DAWASA, swala la Toangoma halipaswi kuwa kwenye ile mipango ya bajeti za kawaida. Tukisubiri bajeti za kawaida, maji hatuleti hapa kesho wala kesho kutwa. Tuiandikie mkakati maalum na hoja maalum. Toangoma ni sehemu ambayo vilipimwa viwanja 20,000 na wizara. Tafsiri yake huduma za barabara na maji ziko kwenye mipango. Sio swala survey tena. Tunajua Masaki kutakuwa na kaya ngapi, ukienda Changanyikeni wangapi, inajulikana kabisa. Kwa hiyo hatuna excuse ya survey kwa Toangoma. Survey ilifanyika kabla hata mimi sijamaliza chuo kikuu Dar es Salaam. Miaka 2002 walifanya tu survey. Sasa sisi tutakuwa viongozi wa ajabu sana, tunakalia makabrasha bila kuyafanyia kazi, na wakati watu walishafanya kazi miaka 20 iliyopita. Hakuna mtu atakayetuelewa.